Na ndiyo maana kwenye jadi sisi mtu akifa, yaani kitokea mtu ameacha mwili kwenye jadi, huna sababu ya kusikitika wala huna sababu ya kulia, ila tunabaki tunalia kwa sababu tulirithi hivyo.
Mm.
Kwa nini? Mtu hafi, anaacha mwili, anaenda kuishi kiroho. Na anaweza kama ameacha mwili kwa sababu mbili, aidha uzembe wake wa kuto kujifunza na kuelewa. Kwanza mtu akiumwa pia ni kitu ambacho inabidi ujiulize, anaumwa kwa sababu gani?
Yeah.
Unajua hatutakiwi kuugua. Mnafahamu hicho kitu?
Ni kweli kabisa.
Tunaumwa kwa sababu tunaishi kinyume na mema ya kuishi. Hatuzingatii mambo ya kuishi. Hatuna elimu ya viumbe. Maana hao wanaotuuguza ni viumbe walio ndani mwetu sisi wenyewe. Na ndio maana naendelea kuwafundisha elimu ya viumbe nikiwaeleza wazi kwamba mbingu ni kiumbe. Ndani ya kiumbe mbingu kuna viumbe wengine, ambapo kuna kiumbe sayari, ambapo ndani ya hivyo viumbe sayari na sisi kuna kiumbe sayari dunia ambacho sisi ndo tumo sisi, ambapo sisi watu pia na sisi ndani yetu pana viumbe. Pana bakteria wazuri, bakteria wabaya, seli nyekundu za damu, seli hai nyeupe, zina shughuli. Pana minyoo. Ndio maana mtu akifa, ndugu zangu, wewe mwache tu sehemu, minyoo inatoka yenyewe inaondoka, inaukimbia mwili, anatafuta mwili mwingine. Kwa nini? Tuna viumbe ndani. Kwa hiyo sasa kuwa na viumbe ndani ina maana gani? Inabidi tu study. Tunastahili kustudy viumbe walioko ndani yetu. Tukishawajua tunaumwa nini? Tunaugua kitu gani? Wewe umesha study viumbe walioko mwilini mwako. Unaugua kitu gani? Viumbe ulishawa study, wanasema hivi, uwe unakunywa maji glasi asubuhi, glasi 3 mchana, glasi 3 jioni. Sawa na lita? Hiyo ni kodi. Mzee mnasema tu 3 3 3 3 ni kodi, ina maana yake. Sasa unakunywa glasi 1, glasi 2, saa nyingine unakunywa 4, unakiuka masharti na sheria za viumbe wanaoishi na wewe. Kwa nini wasikudhibiti? Okay, umeshagundua aha, kutokana na shughuli nilizofanya. Maana najua pia utafutaji wa hali ya maisha ndio unafikia hatua sisi mpaka hata sisi unakuta naugua. Ila nikitulia siwezi kuumwa. Naumwa kitu gani? Na ninamshukuru Mungu hatupendi, hatuumwi hivyo. Sasa unaweza kusema kwa hiyo mlishaji zindika dawa za kutosha. Sio kujizindika, ni kuishi kwa kuwa na elimu ya viumbe. Ili niugue viumbe inabidi wakose nini? Wakose kinachowastahili. Mtu ana ukimwi analia kabisa kila siku, anaenda analia kwa watu, mimi na ukimwi jamani. Sintafanyaje? Nina kansa jamani, sintafanyaje? Njoo. Hatukuombei, tunakupa elimu ya hao viumbe jinsi utakavyowadhibiti. Ikiwa maombi yatahitajika tutakuombea. Ila hatukuombei sisi, hapa sio dini. Sisi tuna elimu yako. Yaani ile anatomy and physiology tumefundishwa na wazee kwa sura nyingine. Sio vile ulivyofundishwa Muhimbili na katika vyuo vingine vya afya. Anatomy and physiology tunaisoma kwa sura nyingine kabisa, ambayo hata mtu mwingine hawezi kuelewa, yani kinachozungumzwa. Mpaka mwingine akasema, hivi jamaa wanachokieleza ni kitu gani? Taaluma yangu mimi ni doctor, na bahati nzuri mimi nimesomea China. Nimejifunza anatomy and physiology katika zaidi ya mabara matatu. Nimefanya China, nimefanya Karolinska na Sweden, nimefanya Poland huko Gdansk. Ninajua ninachokisema. Elimu tuliyofunguliwa na wazee ya anatomy and physiology sio elimu ya kawaida, na sio elimu ambayo mtu anaweza kaipuuza. Ndio maana nikasema kuumwa tunaumwa kwa sababu mazingira pia ya utafutaji wetu hayaturuhusu kuishi yale maisha ambayo ndiyo sahihi ambayo mtu anastahili aishi. Kwa hiyo unajua kabisa hii safari yangu nikimaliza nitaumwa, ila sitaumwa sana kwa sababu nitafanya hiki na hiki na hiki. Hizo sisi ni taarifa ambazo tunafanya tunajua. Kwa nini? Ila tungekuwa tunaishi zetu vijijini, ile ndio maisha, umezaliwa hapo hapo, naishi hapo hapo, unaumwa kitu gani? Unaugua kitu gani? Hausafiri labda uende nje ya familia ukale mlo huko mwingine na vitu, unaugua kitu gani? Kwa hiyo ndugu zangu, wengine wanaweza kahisi, yani mnadharau hivyo magonjwa, hamjawahi kuugua. Sawa bana, semeni tu ndugu. Ndio maana nikasema mimi ni daktari. Nimesoma vyuo vikuu tena international hospital, katika vyuo vikuu ndani na nje ya nchi. Ninajua ninachokisema. Ninajua magonjwa pengine kuliko hata mnavyojua. Mtu wa kwanza, daktari wa kwanza kusimama na kuzungumzia mwenendo wa corona ikiwa haijafika nchi yoyote, ikiwa bado Uchina. Na nikaeleza kwamba itasambaa dunia yote, lakini Afrika, Tanzania msiogope. Na kama serikali itatuhitaji, tuko tayari kutoa maelekezo. Ni mimi. Wengine wakisema wewe bana, hamna bana, huu ugonjwa tulikuwa tunakuamini, sasa tunaanza kuacha kuamini kwa sababu Huu ugonjwa wamesema ni kwa wale waliokula nyoka na popo. Kwa hiyo sisi Tanzania ambao hata hatuli hivyo hautatukuta. Nikaambia nyie semeni hivyo hivyo, wakati ukifika tutakumbushana. Oh, unajua nchi nyingine hawali popo, hawali nyoka, ni China tu, kwa ugonjwa ni kwa. Nikaambia sikilizeni niwakumbushe tena. Huu ugonjwa utaathiri dunia nzima na watu watakufa sana. Ila Tanzania msiogope. Serikali ikituhitaji tuko tayari kutoa maelekezo kwa sababu tuko ndani ya ardhi ya Tanzania. Ni nini? Wewe ujasiri nitoa wapi? Kwani kuna aliyekuwa anajua hata elimu ya corona kipindi hicho? Corona sana wanasema ni ugonjwa mpya, lakini sio ugonjwa mpya. Ni viumbe tu walibadilisha majina. Ila hao viumbe na taarifa za hao viumbe tunazo. Na ndio maana nakwambia jinsi unavyoweza kuongea na seli zako nyekundu za damu ziweze kusaidia kudhibiti malaria, uishi na mbu na ulale nao na wasisababishie malaria. Tunajua kwamba vifo takriban milioni 6 vinatokea kila mwaka kwa sababu ya malaria duniani. Lakini ikiwa tutaanza kujifunza ukweli wa kuishi, tutaweza kuelekezana jinsi ya kuongea na viumbe waweze kutii na tusipate magonjwa na tusife. Tuwe moja kati ya pungufu ya dunia ya hao wanaokufa na malaria. Afrika visiwepo vifo vya malaria. Inawezekana. Wengine wanajiuliza inawezekanaje? Kwani hamjui kama malaria ilitengenezwa? Unafikiri waliotengeneza walitumia nini? Si wanafahamu elimu ya viumbe? Waliotengeneza corona walitumia nini? Si wanafahamu elimu ya viumbe? Kwani ukimwi kuna ambaye hana taarifa kama umetengenezwa Arkansas University na umetengenezwa na profesa kwa ajili ya kupunguza baadhi ya vitu wanavyovitafuta? Mambo yanasema kama yalivyo. Nilizungumza kwenye mitandao, ujumbe wangu umepita. Ukweli inabidi uzungumzwe ukweli hata kama ni mchungu. Ukweli inabidi uzungumzwe hata kama ni mchungu. Inabidi usikike kwa sababu tunaishi uongo, tunajifunza uongo. Tunapoteza kizazi kwa sababu ya kufumbia macho vitu visivyo na faida. Mimi nimekaa nchi 165 duniani, zaidi ya mabara 4. Ninapozungumza ninajua ninachokisema, naomba nieleweke kwa sababu nina utafiti. Nimekaa Poland, hakuna mbu, hakuna malaria. Katika pwani ya Gdansk ambako ndo kuna mabwawa ya ajabu ajabu. Nimekaa Sweden katika kisiwa cha Gotland, ninafahamu ninachokizungumzia. Nimekaa First Landed ambao ni Stockholm, ambao ni mji wa Sweden huko huko. Hakuna mbu, hakuna nimekaa California Marekani, hakuna mbu, hakuna malaria. Nimekaa Uchina, hawana hivyo vitu. Kwa nini Afrika? Why? Afrika tuna makosa gani? Kwa nini Afrika na nchi chache chache za Asia zilizokiuka baadhi ya maana? Kumbukeni, wakati mwingine mimi ninapofundisha najikuta nachangana na masuala ya diplomasia kwa sababu ndio kweli wa kuishi. Afrika hatuna nchi hata moja iliyo kwenye nchi zilizo kwenye Baraza la Usalama wa Kimataifa. Hata moja hatuna.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.